Ndio furaha yetu iko hapa, ndio tunaweza kuchekea hapa, ndio tunaweza kuchezea, kwa maana tuko nyumba ya Bwana, sisi watoto wa Bwana. Amena. Nashukuru kwa kanisa kwa kunipa hii muda ya kusimama mbele ya wana wa Mungu, mbele ya watoto wa Mungu. Nasema asante kwa baraza lote la kanisa, asante kwa pastere wetu, asante kwa mama kiongozi na kamati. Mama, tunafurahiaka juu baraza yetu na tukumbukaka kila mara. Ijapokuwa siku ambayo tunapitia leo hali ni nzito, ni ngumu, lakini ijapokuwa hiyo yote baraza itukumbuka tu. Amena. Bila kukawia, tutaenda kuangalia neno la Mungu kwa siku ya leo. Thème yetu ya leo inasema hivi: Restez fort dans le moment difficile, n'abandonne pas la foi. Baki imara wakati mgumu, wakati wa shida, wakati wa tabu, ubaki hodari, usiache imani. Amena. Tunamwalika mtumishi wa Mungu Papa Likangia afungue Biblia katika kitabu ya Marko sura 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41.
Akawaambia, "Natuvuke mpaka ng'ambo." Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika. Ikatokea zoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo kati. Wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?" Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, "Mbona mumekuwa waoga? Hamuna imani bado?" Wakaingiwa na hofu kuu.
Yesu akaambia bahari, akaambia zoruba, "Kaa kimya, nyamaza, kaa kimya." Amena. Asubuhi ya leo sisi watu wa Mungu tuko katika zoruba, tuko katika safari na mawimbi imechafuka. Wakati umechafuka, zoruba inakuwa, hata chombo kinaanza kucheza cheza, na wengi wanaingiwa na boga, wanasema tutazama vitakuwaje. Lakini asubuhi ya leo neno la Mungu linasema, ambia zoruba, kaa kimya, nyamaza. Amena. Ni malheur mingi sana ninaonaka, ni shida kubwa mtu kukuwa na mtu mwenye amaîtriser. Amen. Ujidécider tu we mtu mzima avec cinq sens yote iko natumika, unasema ndaenda na huu mtu, nitatembea naye, nitaishi naye, nitakaa naye, lakini haumuelewi, haujue uwezo wake ni gani, haujue nguvu zake ni gani, haumujui, lakini unajide. Hata kani mwanamke anapaswa kumaîtriser bwana mweko naye. Haleluya mama. Kwa fasi konene afiko nasema najikwaa hapa. Lakini bwana mwenye niko naye anakuwa na force hapa. Yeye ndio atanitosha mwaishi. Mwame. Mais kama umujua umaîtriser auye force yake, utamkimbilia. Na utakufa tu nako na msaada karibu. Ni shida kubwa, ni bala, ni mkoshi mtu kutembea na mtu mwenyewe haelemetrize. Sisi kanisa ni kama bibi harusi na Yesu Kristu ndiye Bwana wa kanisa. Amen. Mko naoga, mko baridi baridi, iko sasa mko naogopa leo wenje wataingililia, wenje leo watakuya ua. Ni vile baridi ya nini basi? Kuna raha kwa watoto wa Mungu. Amena. Ijapokuwa mawimbi na vume, ijapokuwa zoruba inachafuka, sisi watoto wa Mungu tunapaswa kuwa na nini? Na raha. Na ndio maana unaona mtu mwingine kuna magumu ya ajabu, lakini kizuri kabisa, ndio tuko wazima, lakini akikala kuelezea shida zeko nazo, Utasema huyu mtu yuko mzima wai na kicheko mdomoni, kwa maana kuna raha kwa watoto wa Mungu. Na ndio maana tukikuwa kanisani tunapaswa onyesha furaha, hapana huzuni, hapana shida, hapana ingine. Mungu hawezi furahia ile. Sasa tuko karibu yake tunasirika sirika, tunauzika uzika, nijua tuwe frappe ya Yesu ni gani. Amen. Sasa wakati zoruba inachafuka, wakati mawimbi inachafuka, wakati vitu vyote haviendeki, mimi na wewe Mkristo tutafanyaje? Tutajikomporte aje? Tutatembeaje? Tutasimamia kunini? Amen. Comment nous devons nous comporter au moment de la tempête? Wakati zoruba inakuwa nyingi sana, mimi na wewe tutajikomporte. Eske tutacha tu zoruba itubebe kweli? Eba ndugu yangu, tutacha zoruba itubebe? Okay, hapa tunataka sasa habari Mungu anatuambia tutajikomporte ae. Zoruba maisha ya Mkristo ni normal. Haiko kitu ya yenye haiko normal, hapana. Zoruba ni normal, inapaswa kwa sababu vile jua na wakaka ni normal, vile nanyeshaka ni normal. Zoruba maisha yako, maisha yangu ni normal. Hiyo zoruba ni nini? Ndio mashida mbalimbali ambazo tunazipitia. Kuna magonjwa ikifika ni normal, njaa ikifika ni normal. Shida zote ambazo nazo si haiko ni kawaida ya maisha. Amena. Ni normal ifike. Yesu pamoja na wanafunzi wake, Yesu akaingia kwenye mtumbu akasema tuvuke ngambo, tutoke ya huku twende ngambo ingine. Yesu ni Mungu, alijua vile vitakuwa, lakini Yesu akakamata ke coussin akajilalia, akalala kule nyuma ya mtumbu, ndio Biblia nasema akalala te, maana yake alipenda alale paisible, akatwala coussin akalala kabisa. Alijua zoruba itakuwa kwake. Zoruba haikuwa kitu kya kigeni, alijua ni normal itafika, lakini lengo ni nini? Ni kuvuka ngambo. Wakati zaruba itakuwa, we mtumishi wa Mungu, we mtoto wa Mungu, we mpendo wa Mungu, utafanya nini? Ya kwanza, tu dois rester calme et confiant. Amen. Wakati zaruba inafika, unapaswa bakia kimya kimya kabisa, na ukiwa na tumaini. Tumaini kwa nani? Kwa Yesu. Waimbaji wa Ambasaderi walituambia usilie, kaa kimya kabisa. Ile nyimbo ilinijenga sana. Mungu awabariki waimbaji. Walituambia asubuhi ya leo tusilie, tukae kimya, tukimtumainia nani? Yesu Kristo, tukijua ya kwamba yeye anatenda kwa wakati wowote. Tukiangalia katika kitabu ya Isaya sura 30 na mstari wake wa 13 inasema nini? Isaya 30 na mstari wa 15. Kule kumwisho wake tusomee pastor.
Isaya 30.
Na mstari wa 15. Zetu ziko katika kutulia. Nguvu zetu ziko katika kutulia wakati tuko majaribu. Tukitulia na kutumainia nguvu zetu tutapata nguvu. Hapana kubabaika, hapana kupanike, hapana, hapana, tutulie. Amena. Yesu alijua kama zoruba itakuwa, lakini aliacha wanafunzi akawatia ni preve. Wakati mwalimu yuko nafundisha, banampoza kama kesho zote zenye anataka na jibiaka zote zote, lakini saa examen mwalimu anekala huku mbele kwa kimya. Wanafunzi sasa wanaanza fanya mtihani, anaangalia wale ambao wataweza na wenye watashindwa. Ni hivyo hivyo. Wanafunzi wa Mungu walikuwa wa Yesu walikuwa katika mtihani pale. Yesu akabaki kimya kabisa. Walifanya iwezekanavyo. Nikiwaza sasa maji ilianza ingia, walitaka kwanza kutoa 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 maji. Wakaona iko tu naongezeka, iko naongezeka. Wakafikia kupwa meme hata tunataka sasa zama. Na wakati waliona hilo wakakimbilia directement Yesu, lakini haiko vile ndio kitabu inatuambia. Inatuambia kwamba wakati jaribu inakuwa nyingi, shida zako zinakushinda, mambo ambayo nayo inakuwa mazito, neno la Mungu linatuambia tutulie, tumtumainie Mungu, kwa maana nguvu zetu ziko katika kutulia. Amena. Wakati walimwendea Yesu, Yesu akamwambia aseme, njoo nina mkunyamazishe ile zoruba, mbona mko na nguvu? Njoo nina mkuikemea hapa.
Yesu aliwaambia tu, kwa nini mnaoga watu wenye imani ndogo? Alikuwa tuna besoin ya imani tu, ndio alikuwa na besoin pale. Hakukuwa na besoin sema ndio wainyamanzisha, iko kazi yao, ni kazi ya Yesu kufanya. Hapo tu angelikuwa na imani yao na wanabakia kimya, na mwenye kazi yake angeifanya tu. Amena. Sisi watoto wa Mungu tunaiwaka ukweli, kuko vérité na réalité, na tunapaswa jifocaliser ku vérité. Vérité ni kitu kenye huwezi prouver, lakini réalité ni kitu kenye unaweza prouver. Par exemple, ndio nasema sasa vile safina ile chombo inaingia mumai, ikiala mai, en réalité mai ikishayala ya kufata itajirenverser na nazama, njo réalité hii. Mais en vérité, même sina yala, même sina shuka, take kichwa kangali yulu haitazama. Amena. C'est ça qui est la vérité. Si watoto ya Mungu tunajifocaliser kunini? Ku vérité. Bakaambia Yesu, Lazaro nakufa. Inakuwa siku ile alisha anza oza. En réalité, après 3 jours, mwili inapaswa jidécomposer. En réalité, c'est ça. Inapaswa jidécomposer. Lakini en vérité, haikujidécomposer na haiwezi jidécomposer. Amena. Maana yake si watoto ya Mungu tunapaswa simamia ku kweli, ku vérité. Mimi si unajua après hiki kitakuwa hiki. Ndio réalité ile. Mimi mtoto wa Mungu yeye ni vérité ndio anasimamia hapo. Na nabakia pale pale. Ndio maana unaona watoto wa Mungu hata kama iko magumu ya namna gani, yeye yuko nacheka, yuko natembea. Na mwingine hata anaona mbona nenepe masiku mama? Papa mbona naangara? Pikwa acha kusema kwa hata nalala njala. Ukipata neema unakunywa tabu unatia mtu. Meso unapita nje watu wote. En vérité unaangara. Una nene, mais en réalité ulipaswa kuwa malnutri. Amena. Amena watoto ya Yesu. Bwana asifiwe. Sasa chakula. Ndalipia watoto masomo nini? Lokate nani baere naye asa ulipe nyumba. En réalité je dois payer. Mais en vérité nitabakia mwenye nyumba na sitalipa juu sina makuta. Amena. Na kuna siku atakutupia vitu nje kwa ndugu yetu msitikisike. Bali ingia majirani leo. En réalité bataingia mwangu kesho. Mais en vérité hii nyumba yangu haitaonekana. Amena. Bwana asifiwe. Mabali perdu kamata watu. En réalité niko napiga piga mabale zinaenda kamata n'importe qui. Mais en vérité mimi mtoto wa Yesu hazitanigusa. Hazitagusa watoto wetu, hazitagusa bwana wetu, hawatagusa ndugu zetu. En vérité hazitatugusa. En vérité habataingia kwako, bataingia mwaule mwaule. Wewe mtoto wa Mungu kwako hakutaonekana. En réalité unapaswa niomba makuta, en réalité watanime, en vérité habatanifanya kitu. Amena. Pigana na wale walikuwa pigana, wewe ndio ufanye hivi ile magonjwa ufanye. Hapa tuambie leo. Kitu mwanzo tunakulomba. Kimya na imani. Basi inatosha. Kitu ya pili ambayo tunapaswa kufanya ni nini wakati zoruba na inakuwa? Amen. Mungu akutuambia sisi tupigane, tufanye chunge energy yako. Uichunge kabisa wakati majira inaharibika. Watusomee Waefeso sura 15 mstari wake wa 19 pale. Kisha kwa sababu mimi mnagonjwa na mgonjwa, mnishaka energy we. Tangia zoruba yangu.
Sura 5 mstari wa 19 inasema hivi: ukisemezana kwa zaburi na tenzi
Ndiyo. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi
na nyimbo za rohoni,
na nyimbo za rohoni,
huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
huku mkiimba, itaturendre faible. Tukisemezana kwa zaburi za rohoni, tukiimba kwa tenzi, tukimsifu Bwana. Wakati zoruba inachafuka, sitagaspia energy yangu. Haiko kazi yangu kufuatana na zoruba, haiko kazi yangu kuinyamazisha, haiko kazi yangu. Kazi yangu mie nakaa kimya, namtumainia, nasoma zaburi, nashukuru, naimba, inatosha. Amena. Haiko sasa hapo ndio utaanza kuwa na kuchokozana, unaenda kwa mama fulani, una yule mama fulani hivi na hivi, hii shida yenye ninayo inapaswa kuwa ni ule fulani. Kwanza ndike na WhatsApp yenye havina maana, hii WhatsApp nayo Nayo kabisa ni moya ya nini ya shetani nayo. Utaona mtu depo aliingia kwa WhatsApp banduka ndio TikTok bashene na watu wengine. Des heures du temps. TikTok iko kule kubeba mavazi yenye ayue hata information zikwae, ajua hata vinasema nini, ana hata subasima moya. Anagafie na wakati na franka na energie tu aganye kitu ajue. Lakini ukitumia WhatsApp yetu naambia mwenzako namtumia ka verse kama ka faraja. Sasa kasoma kama kwa mwenye alikuwa shataka zaifuka, papa ya Mungu tena ananitumia habari ya faraja, anapanda tena kidogo. Kama alikuwa atasika na taji kwa kanyimbo kamzuri kama mama fulani anatuma mwe group yetu ya kanisa, sana kasikiliza, kama mrudisha tena kumstari. Amena. Wakati wa shida tusigaspie energie pour rien. Kusemana semana, kusema mambo yenye tuhusu, tusigaspie pour rien. Tufarijiane, tuombeane, tuimbe nyimbo za Roho, tufanye hivi. Njoo tu anatuloba. Shie wa Kristo tunapaswa kuwa tofauti na wapagani. Mnajua nini? Mbingu zinatufungulia masiri za ajabu. Sema wanasema hivi na hivi, we mbingu ishakwambia eh. Amena. Ile siku ya mitingi mbingu zilifungukaka, mimi na bwanangu. Amena bwanangu. Zikatuambia msitoke hapo kule, Tukabakia mwetu. Mwenzake mwaka kia muita, papa, twende kumitingi bandu. Zoruba inakuwa nyingi, pepo inakuwa mingi. Ekele inafanya ile upepo sasa inakuya inaisaidia kusote d'avance. Ile upepo inakuya inaisaidia tena kuruka zaidi na zaidi zaidi na zaidi na kwenda mbali. Yesu akaambia wanafunzi, twende de l'autre bord. Utafika kwa hii bord haina upite mzoruba. Hizo zoruba ndio kwa sababu marche pia yetu. Ndio kwa sababu escalier yetu ya kutusaidia kufanya nini? Kupanda. Sasa wewe utakatala escalier itakusaidia kufikia lengo lako. Amena. Ile shida yenye uko nayo mwe leo, ile yenye nakutatiza na kama usinzie tena, unakuwa na sabia maplafond, makaro maplafond usiku. Ile njoo marche pied yako, njoo escalier ya kukusaidia wende de l'autre bord. Hautaenda huku kama ukipita kwa escalier. Amena watoto Yesu. Amena. Inakuna kanyaga kwa escalier jo uvuke. Na ndio maana juu mimi nikiwa hapa ni escalier tu iko inanivukisha. Ni normal ilifo nivuke. Wakati wa dharuba, wakati wa magumu, na ni normal inapaswa fika. Hii hali ambayo tunatembelea leo ni normal, inapaswa fika. Tunaacha mwenye kazi yake ape kazi yake, shehe tunabakia kuimba zaburi, tenzi za Roho. Amena. Kitu ya tatu ambayo tunapaswa fanya ni nini, watoto wa Mungu? Unapaswa jitabiria. Kujitabiria. Amena. Mungu atupatia uwezo na mamlaka ya kufanya. Hii ulimi yetu ina uwezo. Unajitabiria mema. Malgré unagonjwa unajitabiria niko mzima kwa uwezo wa jina la Yesu. Amena. Malgré lala njaa unajitabiria ndashiba kwa uwezo wa Yesu. Malgré uko pobre leo unasema ni mtajiri kwa uwezo wa jina la. Tuko najitabiria mema na tunatabiria watoto wetu, tunatabiria wabibi zetu, tunatabiria bwana wetu mema kila siku. Amena. Njoo vitu tatu ambavyo tunapaswa kuwa ndani wakati wa majaribu sisi wana wa Mungu. Nikizani kila mtu alisikapte. Na directement tutapase pratique leo katika maisha yako wakati dharuba inakuwa unakumbuka escalier inatanisaidia nivuke mfano nibakie kimya, nitulie, nimtumainie Mungu, nisigaspie energie yangu pour rien, niimbe zaburi, nishukuru, nisifu na nijitabirie. Kama ni jaribu ya magonjwa nasema nina afya njema. Amena. Kwa mwisho tutaenda kusoma kwa Zaburi sura yake Psalm 7 verset 29 inasema hivi: anatuliza dharuba, mawimbi yake yananyamaza. Amina. Watoto wa Mungu, tusimame, watumishi wa Mungu watuombee wale ambao imani imecheza juu ya dharuba mbalimbali. Kila mtu kuna dharuba yake na zifananake. Kwa mwanasema kuna kwa za nkulere na za noir blanc, lakini mimi nilikatalaka nikasema Biblia inasema hauwezi jaribiwa kushinda imani yako, maana ile yako ya mingi Inadependre na niveau yako. Na ile yake ya kidogo naye ni amini tu sasa na ile yako même degré. Ndio ile tusimame, kila mtu aonyeshe Mungu hiyo zoruba ambayo inamtatiza kwa saa hii, Mungu aende kuinyamazisha nini? Tunalika pastere tuwakuombea watu.